Tunaugusa moyo wa Mungu kwa kugusa watu, kwa sababu watu ni sehemu ya moyo wa Mungu. Aliyekubali kuwa baraka huwa ana ulinzi wa ziada. Utagundua ni kwa nini shetani anabana maisha yetu, anayafinya maisha yetu ili tusiwe baraka. Anajua yatokanayo na kuwa baraka. Anatushikilia kwenye maisha ya wastani ili tusiwe baraka kwenye ufalme. Hatuwezi tukawa baraka kama tuko kwenye maisha ya wastani, kwa sababu maisha ya wastani hayana utoshelevu. Maisha ya wastani ni maisha ya kukimbizana ili tu kumudu basic needs. Mtu anapambana Januari mpaka Disemba ili alipe kodi, ili alipe ada, ile hali Mungu anataka huyu mtu awe baraka. Kutoka kwenye maisha ya wastani ni kuanza kufanyika baraka.